Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibi shafiuna wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wazee wangu wa Kiislamu, leo tupo katika tiba yetu ya arruqyatu shar'i. Kwa hiyo tunafahamishana mambo tofauti tofauti. Hapa na kitabu kimoja ambacho ni silaha kali kwa majini. Kuna hichi kitabu ambacho kinaitwa Minatur Rahman. Hii ni silaha kali ya majini. Hichi kitabu wallahi kina shufaa kubwa sana na kina mambo makubwa sana kwa ambaye anakijua na ambaye amekiona kubwa sana. Hichi ni kitabu ambacho kinaitwa Minatur Rahman. Ni kitabu ambacho shufaa yake ni kubwa sana, wazazi wangu. Ni kitabu ambacho kinaitwa Minatur Rahman, kina siha kubwa kwa wale ambao wamekisoma. Hili ndio kombora la majini, wazazi wangu, hili ndio kombora la majini Minatur Rahman. Kwa yule ambaye ana jini, basi muna aya tofauti tofauti, muna aya za kumwangamiza jini, muna ayatul adhabi na ayatul mauti, na muna ayatu shifa kwa ajili ya kumpa shifa mgonjwa ambaye kakumbwa na majini au na mambo tofauti tofauti, wazazi wangu wa Kiislamu. Lakini hichi, wazazi wangu, ni kitabu ambacho ni kikubwa sana na kitabu ambacho kina maneno makubwa, mambo ambayo yule ambaye amefanyiwa urogi, ikiwa na mambo ya nuksi, mikosi, muna aya ambazo zinakwenda kupukuchua na kuondosha ile mikosi na nuksi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wazazi wangu, hichi ni kitabu, au wazee wangu au ambao wote wananiangalia katika mtandao, hivi ni vitabu ambavyo vinaondosha nuksi kwa wale ambao wana matatizo ya nuksi na mikosi, wale ambao wanapata biashara zao au wanapata hela lakini hela ile haiwezi kubariki wala haiwezi kufanya lolote. Hichi kitabu kinasaidia sana wazazi wangu wa Kiislamu. Tukija katika silaha nyingine, hichi ni kitabu kinaitwa Al-Jawshanul Kabir. Ni kitabu ambacho kimetajwa, kimetajwa mambo tofauti tofauti. Hichi kitabu ni kizuri sana kwa wale ambao wamekumbwa na madudu ya kaburi, wale ambao wamekumbwa na madudu ya kabri, jini, wale majini til qabr, majini ya kaburini. Hichi ni kitabu ambao ni silaha kali kwa majini wale, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye kakumbwa na majini yale, basi kwa uwezo wake Allah itakwenda kuondoka moja kwa moja, na insha Allah Mwenyezi Mungu atamuondoshea mikosi ile na matatizo yale yote kwa idhini yake. Stopisha bwana kidogo. Haya. Lakini watazamaji wa video hii, pia kuna kitabu kimoja ambacho kinaitwa kitabu cha Harbul Qatil. Haya ni maangamizi na kombora kubwa kwa ajili ya majini. Hii ndio Harbul Qatil na yale matatizo sugu, matatizo sugu ambayo yameshinda zaidi ya kushinda. Hii ni silaha kali ya majini, wazazi wangu wa Kiislamu. Leo darasa yetu tunafahamishana kuhusiana na silaha za kuweza kuwateketeza hawa washenzi ambao ni majini makaidi. Na hii ni silaha moja ambayo ni ya Hazal. Ukisikia kitabu cha Hazal au tafsiri ya Hazal ndo hii. Hii ni tarasimu za ajabu mno. Huyu unayemuona ni kiumbe ambao jini. Kwa hiyo huyu unamtengeneza jini huyu na kuweza kumtumilia katika masala yako tofauti tofauti, wazazi wangu. Lakini ukija katika jambo lingine, kuna mambo tofauti tofauti katika hichi kitabu. Huyo ambaye ukirudisha nyota kwao ilikoibiwa, ikiwa kuna nyota ambayo imeibiwa, basi talasimu hii unakwenda ambayo imeibiwa. Lakini ukija katika talasimu hii ni talasimu nyota na kusafisha nyota. Hii ni talasimu ya pili ya kurudisha nyota na kusafisha nyota. Ukija katika talasimu nyingine hii hapa, wazazi wangu, wazee wangu ambao mnaniangalia, hii ni talasimu pia ya kuweza, ni talasimu yani ya bakora ya mvuto wa NK biashara, halikadhalika na mambo mengine. Na hii hapa ni kumtia adui kichwa. Hii hapa ni talasimu ya ajabu ambayo kumtia adui kichwa. Lakini ukija katika masala mengine, uchawi wa kufarakanisha. Ukitaka kumfarakanisha mtu na mtu, basi mtumilie namna hii hapa. Wale watu watakwenda kufarakanisha moja kwa moja, utakwenda kufarakanisha mtu, utakwenda kumfarakanisha mtu namna hii hapa kama unavyoiona. Ukitaka masala mengine, fuatilia video yangu niweze kukufahamisha uzuri masala ya kutumia mambo ya ghazal. Uchawi wa kumpiga adui maradhi. Hii hapa ni uchawi wa kuweza kumpiga adui yako maradhi, kuweza kumpiga adui yako maradhi. Lakini Limbwata ya nyama za paka. Ukisikia limbwata ya nyama paka ndo kama hii unavyoiona, na limbwata ya kichwa cha kondoo ni kama hii hapa unavyoiona. Hii ni limbwata ya kichwa cha kondoo na hii ni limbwata ya nyama ya paka kama unavyoziona. Wazazi wangu, kuna mambo mingi sana, mambo mingi sana ya ajabu. Wewe hujawahipo kuiona, leo ndo nakufahamisha na kukuonesha haya mambo ya kiajabu. Hii hapa ni riziki ya mvuto wa kinga kama unavyoiona, hii ni riziki ya mvuto wa kinga. Fuatilia sana masala yangu ili nipate kufahamisha. Na hii hapa ni tarasimu za zindiko kama unavyoiona, zindiko ndio kama hii hapa. Hii ni tarasimu ya zindiko, wazee wangu, kama unavyoiona. Fuatilia sana mambo yetu ili upate kufaidika na mambo mengi. Hii ni tarasimu ya zindiko, hii ni tarasimu ya zindiko kama unavyoiona. Ameshakuwa kwanza.